Unatumika Dar es Salaam peke yake.
Okay.
Kwa hiyo utaona kwamba Dar es Salaam kuna mkaa mwingi sana unatumika, na wakati huo bado watu Dar es Salaam wana nafasi ya kupata gesi, lakini bado na kipato chao sio kibaya sana, lakini bado unakuta wanatumia mkaa.
Sasa sisi tunachoamini ni kwamba mjini ndio unakuta watu wengi wanatumia gesi, vijijini watu watatumia nishati mbadala. Pengine faida ni ipi hasa watu ambao hawaifahamu kwenye matumizi ya nishati mbadala majumbani?
Asante sana. Kwanza, faida ya kwanza kabisa kwa mtu binafsi ni afya, kwa sababu gesi haina moshi. Kwa mfano ukilinganisha unapotumia kuni na mkaa, kuni na mkaa vinatoa moshi ambao kwa Kiingereza tunaita hewa ya ukaa, yani ile carbon, na hewa ambayo ni mbaya sana inaitwa carbon dioxide, ambayo inaweza ikaathiri afya ya mtu, kwa mfano katika mifumo ya upumuaji. Lakini pia moshi sio mzuri kwa sababu unaenda vile vile kwenye mapafu, unatoa tuseme kwamba ni solid particles, yani vitu ambavyo ni vigumu ambavyo baadaye unapovuta ile hewa vinaenda kuziba matundu ya mapafu, na baadaye unaweza ukapata kansa na ukapata matatizo ya upumuaji. Lakini kitu cha pili tena kwa mtu binafsi ni kwamba hasa wakina mama, mama zetu ndio wanapika sana, na watoto wa kike ambao kwa mfano wako shuleni wanaenda kutembea kwenda kutafuta kuni kwa mfano, na anakaa kwenye sehemu ya mkaa ambao unakuta moto ni mkali, lakini wakati huo unakuta hata mazingira yenyewe ya kupikia pale ni machafu, kwa sababu kwa mfano mkaa unakuta mazingira unachafua sana mazingira. Lakini ukiacha hiyo, hata muda, kwa mfano unapotaka kuandaa chakula, muda unaotumia kuandaa mkaa mpaka uwashe ufanye nini uanze kupika, inakuwa kidogo inachukua muda. Lakini pia mkaa unaweza ukauwasha sasa hivi ukapika chakula, usipoendelea kupika chakula kingine ule moto unapotea. Kwa hiyo hiyo tunasema kwamba ufanisi wa kutumia nishati unakuwa ni mbovu. Lakini gesi sasa, unapokuwa na mtungi wako pale, kwanza kama nilivyosema usafi, gesi haina moshi. Hutapata shida kwa mfano kusafisha kile chombo unachopikia, kwa mfano sufuria, masizi na nini, hutakuwa na shida hiyo. Lakini cha pili, muda, inapunguza muda kwa sababu unaenda tu pale unawasha gesi yako, unapika chakula muda mfupi unakuwa umemaliza. Cha tatu ni kwamba tunasema kwamba ambao sasa ni ya swala la kimazingira, kwamba hatutakuwa na janga la kupoteza misitu yetu. Na hili janga tunapoliepuka, manake hatutakuwa na majanga mengine kama ukosefu wa mvua, kuwa na majanga kwa mfano kama mafuriko, kuwa na shida kwenye swala la hasa akina mama, vitendo vya ukatili. Kwa mfano mwanamke anapokwenda kutafuta kuni muda mrefu, sasa hivi unaona sasa hivi hata nyie mnaweza kuwa mashahidi, ukienda kijijini sasa hivi, zamani kwa mfano mamangu alikuwa anaweza akatembea mita 100 akapata kuni karibu na nyumbani, lakini sasa hivi unakuta mtu anakwenda mpaka kilomita 3, kilomita 5 kwenda kutafuta kuni. Kwa hiyo muda anaotumia ni mkubwa, lakini vile vile anaweza akavamiwa huko anapotembea kule kwenda kutafuta kuni. Kwa hiyo majanga yale ya kiusalama vile vile yanapungua. Kwa hiyo tunafikiri LPG ina faida kubwa kwa vitu ambavyo nilivyovisema hapo, na nafikiri ni swala la muda watu waelewe kwa nini LPG ina faida, lakini pia of course tunaelewa kwamba kipato ni kitu muhimu sana hasa kwa watu ambao wana kipato cha hali ya chini. Kwa hiyo sisi kama sekta ya LPG tunajaribu kupunguza zile gharama ambazo sio za muhimu. Yep.
Moja ya malengo.
Cha kwanza kama nilivyosema, tulichokigundua ambacho tutaenda sasa kukihakiki kupitia utafiti ambao tutaufanya. Cha kwanza ni kama nilivyosema ni elimu, kwa sababu tunataka kuona kwamba wale ambao wana uwezo wa kutumia gesi waweze kutumia wakipata elimu. Kwa mfano mambo ya usalama, watu wanaogopa, wanasema gesi inalipuka. Kwa mfano unakuta mtu anatoka, sijui dada yangu hapa, lakini unakuta mtu anatoka asubuhi anaenda kazini, amemwacha mdada wa kazi pale nyumbani, anamwambia usitumie jiko mpaka mimi nikirudi mchana pale, anataka yule mtoto wa kike atumie kuni na mkaa.
Mkaa.
Unaona sasa na dhana kama hizo Na ni potofu. Inaweza ikawa ni kwa sababu ya usalama au mtu anaona kwamba gesi ni gharama sana, kwa hiyo isitumike ovyo ovyo. Lakini sasa tunasema ukiangalia katika kwa ujumla wake utumiaji wa gesi, ukiacha ile gharama ya kununua vifaa kwa mara ya kwanza, lakini jinsi unavyoendelea kutumia gesi, gesi ni nafuu zaidi kuliko kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba cha kwanza ni elimu. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna shida ya elimu, watu hawaelewi vizuri kwamba gesi inalipuka. Gesi imetengenezwa katika mazingira ambayo ni salama sana endapo utafuata zile taratibu ambazo sasa kama nilivyosema lazima tuwaelimishe watu namna ya kufuata hizo taratibu, gesi itakuwa iko salama. Nitatoa mfano haraka haraka kwa nini nasema ni salama. Mwaka 2022 kutokana na takwimu za EWURA, tulitumia Tanzania tulitumia gesi karibu kilo milioni 160. Kilo 160 ukibadilisha ile katika mitungi ile ya kilo 6 ile midogo ile ni karibu mitungi milioni 27 kwa mwaka. Lakini kutokana na takwimu za watu wa zimamoto, jeshi letu la zimamoto, mwaka huo mwaka 2022 kulikuwa na matukio ya moto yanayohusiana na gesi, matukio karibu 113 mpaka 130 hapo kama sikosei. Sawa. Sasa na tunasema kwamba kawaida tukio moja la moto wa gesi linahusiana na mtungi mmoja. Kwa hiyo kwa mfano kama tulitumia mitungi milioni 27 hiyo mwaka 2022, kukawa na matukio 100 karibu na 13, utaona asilimia ni ndogo sana. Na hizi sio takwimu tu za Tanzania, hata duniani, kwa sababu sisi ni wanachama wa chama cha LPG duniani, tunapata takwimu za dunia pia. Kwa hiyo ukiangalia kwa uhalisia usalama wa LPG ni mkubwa sana, lakini watu wanaogopa. Kwa hiyo tunahitaji kutoa elimu. Lakini cha pili, tunakubaliana kwamba kuna swala la gharama hasa kwa watu wa kipato cha chini. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa mfano wana pesa ya kutumia kila siku kununua nishati ya kupikia. Kwa mfano ana hela ya kununua mkaa wa shilingi 2500, anapika chakula chake, anakula, kesho tena anaangalia siku nyingine. Sasa hao watu tunajua kwamba ni ngumu kwenda kununua mtungi wa shilingi 24,000, 23,000 kwa sababu hiyo pesa hana. Sasa hivi tunashirikiana sasa na taasisi, kwa mfano sekta ya fedha, mabenki na zile tunaita microfinance, waweze kuangalia kwa mfano kuanza kutoa mikopo ya taratibu ambayo mtu anarudisha ile pesa taratibu, lakini anaendelea kutumia ule mtungi. Kwa hiyo hiyo ni teknolojia ambazo tunashirikiana na wadau wengine kuwakomboa watu wa chini ambao kipato chao ni kidogo, hawezi wakalipa mtungi wa shilingi 20,000, 23,000. Hasa maeneo ya pembezoni mwa mji, kwa sababu ni kweli kwamba tuna wanachama wetu wamejitahidi sana kusambaza gesi Tanzania nzima, lakini bado kuna uhaba maeneo fulani. Kwa hiyo mtu anaweza akaanza kutumia leo gesi, alafu baada ya kuisha ile gesi anatafuta ile ile gesi aliyokuwa anatumia, unakuta yule wakala ambaye anamuuzia hana pale. Kwa hiyo inabidi tena abadilishe aende kwenye mtungi mwingine. Kwa hiyo hiyo tunashughulikia sisi kama sekta kuboresha usambazaji wa gesi. Of course serikali inafanya kazi yake. Kwa mfano tunahitaji miundombinu, kwa mfano barabara, kwa sababu huwezi ukafikisha gesi sehemu za pembezoni kama barabara sio nzuri, na serikali inaendelea kufanya bidii kuimprove. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tukiweza kushughulikia hizo elimu, halafu swala la upatikanaji wa gesi, lakini pia na swala la teknolojia ambazo zinamsaidia mtu wa chini aweze kumudu ile gharama, nafikiri haya mambo yanaweza yakatusaidia.
Mimi na maswali mawili.
Kama unavyosema, kwa nini watu hawabadiliki wakati Dar es Salaam ndio muda wote nafikiri vyombo vya habari viko vingi hapa na nini. Niseme tu kwamba ni kweli huku nyuma hatujafanya bidii kubwa sana ya kutoa elimu, na wanachama wetu ndio maana wakaona sasa ni vizuri kutengeneza chama hiki. Kama nilivyosema, hiki chama kimeanza mwaka jana 2023. Kwa hiyo waliona kwamba kwa kutengeneza hiki chama kitakuwa na nafasi nzuri sasa ya kuunganisha kile ambacho kinahitajika kwenye sekta na kuweza kutoa elimu. Na hii tutashirikiana na mamlaka, kwa mfano mamlaka ya EWURA, mamlaka ya wakala wa vipimo, mamlaka nani, jeshi la zimamoto. Kwa hiyo lakini sisi ndio tutakuwa tunasukuma Kuhakikisha kwamba sasa hiyo elimu tunaanza. Kwa mfano, mojawapo kama mnavyoona wiki mbili au siku 10 zilizopita tuliwaita vyombo vya habari, tukakutana kwa mara ya kwanza, tukakutana na vyombo vya habari pale Four Points by Sheraton Hotel, ambapo tulienda pale kujitambulisha na tukasema kwamba kitu gani tunataka kufanya na vyombo vya habari, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinatuelewa na vinaelewa hii sekta ni muhimu kiasi gani. Kwa hiyo ni mwanzo. Leo niko hapa, nashukuru mmenialika na nafikiri ni sehemu ambayo sasa tunaenda huko. Kwa mfano tukimaliza hapa Dar es Salaam tutaenda sasa kikanda. Tutaenda kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa, kanda ya nyanda za juu kusini, kanda ya kati mpaka kusini. Kote huku tutakuwa tunaenda kutoa elimu. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao tumeanza kuhakikisha kwamba tutatoa elimu ya kutosha kwa wadau ili waelewe umuhimu wa hii nishati. Swali la pili ulisema kwamba nafikiri unikumbushe swali la pili. Aina mbadala ya nishati. Sio, ni kweli kwamba tunaposema nishati safi sio LPG peke yake. Kwa mfano, kutokana na serikali, mikakati ya serikali, kuna nishati inaitwa biogas. Inatokana na kinyesi cha wanyama na nini. Nafikiri mmeishaisikia hiyo. Hiyo nayo ni nishati mbadala, lakini inahitaji kidogo uwekezaji mkubwa, na kutokana na uzoefu tuliouangalia Tanzania miaka ya nyuma, watu wengi huwa hawapendi kutumia biogas kwa sababu ya mazingira yake ya kuitengeneza na kuisimamia. Kwa hiyo ina shida, lakini kuna mkaa banifu, ile majiko tunaita majiko banifu, ambayo ukiweka mkaa hayatoi moshi, yanatengeneza mkaa ambao unawaka vizuri, hautoi moshi na vile vile unatoa nishati vizuri. Hayo ni teknolojia ambayo sasa hivi inaendelea. Kuna watu ambao nafikiri wanaendelea na hiyo teknolojia, lakini tunafikiri kwamba kwa kuunganisha nguvu sasa kwa teknolojia zote,